Katika nchi ambayo imepata neema sana katika dunia au katika kizazi hiki cha sasa ni nchi ya Tanzania. Leo naomba tuielezee nchi ya Tanzania na ujue upo katika nchi ya namna gani. Yaani upo katika nchi ambayo ina manufaa gani na ina hasara gani. Lakini leo nataka nizungumzie faida za nchi ya Tanzania ambazo tunazipata sisi wa Tanzania ambao hatuna kazi au tuna kazi au tuna kazi ambazo hazituingizii kipato kikubwa, lakini baadaye tuna ndoto, I wish tuje kuwa watu fulani. Lakini leo nitazielezea sifa tu za Tanzania ili ujijue si mtu wa kawaida ndani ya nchi ya Tanzania. Cha kwanza, ndani ya nchi Tanzania kuna watumishi wa Mungu ambao wametumwa katika nyakati kama hizi na saa kama hizi. Hizi ni saa ambazo zinahitaji watu wa Mungu sana kuliko jambo lolote. Kwa hiyo taifa lolote linapokuwa linapita katika shida, watu wa Mungu ndio huwa wanatoa solution mbele za watu. Na kama watu wa Mungu ndio wanatoa solution, basi Mungu huwa anakuwa amewaleta karibu na watu ambao hawana solution. Kwa hiyo taifa la Tanzania tuna watu ambao wanaweza kutoa solution hasa katika misingi ya kiroho au katika matatizo ambayo yanatokea, ambao matatizo yanatokea katika taifa letu hili la Tanzania. Kuna watumishi wa Mungu mbalimbali ambao Mungu ameachilia karama ndani mwao, ambao wanaweza kuvifanya vitu vikubwa sana, na nyakati zao ndo hizi. Ndio maana tuna kitu ambacho kimetusaidia sana katika majanga yote ambayo tulikuwa tunapitia, hata katika rais tuliokuwa naye ni rais ambaye aliamini sana Mungu. Kwa hiyo imani ya mtu inatokana na kuwa taifa lake linaongozwa na nini. Kama taifa lako linaongozwa na ushirikina, basi yawezekana ushirikina ukatamalaki ndani ya taifa lako. Lakini Tanzania ni nchi ambayo ina amani, na amani iliyopo Tanzania hakuna nchi yoyote ambayo inaweza kuifikia amani hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakipata ndani ya taifa la Tanzania, faida mojawapo, kuwa na watumishi wa Mungu wenye nyakati sahihi. Kitu cha pili ni amani iliyotawala kwa muda mrefu bila kupotea. Kwa hiyo kama amani imetawala ndani ya muda mrefu ndani ya taifa la Tanzania, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna nchi ambazo zinahangaika sana, kuna nchi ambazo watu wanashindwa kufanya shughuli zao zote ni kwa sababu amani imeshatoweka. Yote ni kwa sababu ya kutokana na marais au na mtu yoyote ambaye ameingiwa na tamaa ya uongozi, ndipo amani inapotoweka. Lakini taifa letu la Tanzania chini ya rais wetu, amani imeendelea kuwepo na itaendelea kuwepo. Ni kitu ambacho tunatakiwa kumshukuru sana Mungu na kujua thamani ya kuwepo ndani ya nchi ya Tanzania. Usiwe chachu ya mtu kuchochea vita au usiwe chachu ya mtu kupoteza amani ndani ya taifa letu la Tanzania, aidha katika uchaguzi, aidha katika siasa, aidha katika jambo lolote ambalo linatokea ndani ya taifa letu la Tanzania. Taifa la Tanzania ni taifa ambalo lilipiganiwa baada ya miaka mingi sana kuleta amani na uhuru. Uhuru uliopo haujawahi kupotea. Hivyo usiwe chachu ya kuipoteza amani yetu ndani ya taifa letu la Tanzania ambayo ililetwa na watu ambao walipambana. Mmoja wapo ni Mwalimu Nyerere na watu wote waliopita, marais wote waliopita walikuwa wakisimamia hiyo amani, kama Rais John Pombe Magufuli ni mtu ambaye naye amepambana kwa muda wake, na Mama Samia naye amechukua muhula huu, lakini amani bado inaendelea kuwepo ndani ya taifa la Tanzania. Hivyo kijana mwenzangu Mtanzania, usiwe ni mtu wa kuleta chachu ya vita au chachu ya malumbano ndani ya taifa letu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila video zinapotoka